Walimu wenzangu ambao almost ni seniors zaidi, kwa maana wazoefu na wakongwe, hawafanyi homework nzuri wanapokabiliana na hizi timu, hususan Simba Sports. Kwa tafsiri ya kwamba kuna kureview au kupitia upya mikanda ya mechi ambazo Simba ametoka kucheza au kuelekea mchezo huu. Simba alikuwa anacheza na Mwadui. Kwa hiyo ina maana concentration ya mwalimu kwenye pati yake ilitakiwa kuangalia Simba anacheza style gani na mashambulizi yanaanziwa wapi, kwa sababu mara nyingi sana defensive side ya Simba ikichukua mpira unakwenda kwa kiungo wa chini ambao ni Tadei Lwanga.
Tadeo Lwanga.
Baada ya Lwanga, angalia mpira unatoka kwa Lwanga unakwenda kwa nani, si ndivyo? Katika umbali gani? Sasa muda mwingi kama unacheza mechi za kimataifa, kama Kahata yupo ndio anaokuja kuchukua mpira deep hapa chini, na kama yupo Chama kama alivyo, direction ya mipira mingi ya Simba inakwenda kwa Chama. Kwa hiyo nikawa na shauri mimi kwangu mimi, kwa maana match observation inataka kitu gani au ili ukabiliane na Simba. Na hapa sasa ndo tungeenda kwa wale video analyst ambao Simba pia anatumia, si ndivyo? Simba naye mtu huyu proper, si ndivyo?
Yeah.
Ambao ndio Simba anamtumia kwa tafsiri kwamba unamwekea ulinzi gani mtu wa kwanza, tunasema causative agent ambaye ndio Lwanga anacheza na nani?
Mtu wa kwanza.
Kabla ya kudevelop mipira kwenda kule kwenye ushambuliaji pale juu, yeye ndo anayepeleka ile mipira na hata
Manake Kagera itakiwa wawe na mtu ambaye atakuwa na mpress Lwanga.
na tena kwa ile yeye ndo analazimisha kuwa man to man, kumdisturb kwa hali zote kwamba mimi huyu akicheza free ndo anatugharimu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na shauri eneo hilo, lakini pili, wakati ambapo anachukua Chama na utulivu mkubwa, lakini mwangalie kwenye tani zake, anageukia upande gani, anahitaji kwenda kukimbia kwenye eneo gani ili acheze free.
Chama.
Mara nyingi sana anatani kulia kwake. Je, kuna mtu ana block upande ule wa kulia? Mwangalie leo, umemzungumza vyema wakati anaingia kwenye box, lakini aliwapiga vyenga watu watatu na alikuwa anatafuta kupiga vipas.
Alipunguza watu watatu.
Vipas kwa maana ya kupiga tunasema in step kwa kutumia nyayo ya mguu. Kuna kitu kiufundi kwenye football tunasema nyayo ya mguu, sehemu ambayo kevu ya mguu inapotokea.
Unapigia ndani pale.
Ndio alikuwa anatafuta, kwa sababu alikuwa kila akinyanyua macho katika kuwapunguza, anaona kwamba hakujakaa mtu ndani ya mimi kuweza kumpasia. Luis Miquissone anajiminus zile pass tunasema anajiminus kwa sababu alikuwa amewakoleza walinzi kama anakimbia ndani, akaja akasimama nyuma, hawa wanaendelea, yeye anapata wasaa mzuri wa kucheza.
Oh, yeah.
Sasa mara nyingine kama wanacheza taifa, unamwangalia shughuli ambayo anaifanya Kapombe, unamwangalia mtu shughuli ambayo anaifanya Shabalala, ndio mashambulizi ya Simba yanaanzia.
Kapombe. Shabalala.
Ina maana we kama una winga wako, wale siku hiyo watakuwa wanacheza piwa kama walinzi, waanze kukaba, sio kupress tu.
Kushambulia.
Unajua kuna kupress kwa maana ya kuchallenge wakati mpira unaanzia pale, hauendi kukaba, ila una halas kuchelewesha mipango watu wajipange, lakini lazima ukakabe. Kwa hiyo mimi nafikiri walimu wengi wanaruhusu kitu hicho kutokana na kutokumsoma mpinzani yukoje.
Oh, yeah.
Na ukiangalia squad ya Simba ina element za permanent, kwamba ni squad ya kudumu.
Unafahamu
Yes,
Fahamu
akikosekana fulani unajua atakuwa
atakuwa
ratiba yake ni
fulani.
nani hapa, akikosekana sana atakuwa huyu, naye play style yake ni ipi?
ni ile ile.